Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mashuke. Kufananisha matukio ya mtoto au mtu yanayofanania na ukuaji wako. Kubeua chakula wakati wa kuongea. Utakipenda kitu kwa mara ya kwanza tu ukionapo. Macho kuuma. Kukumbuka wema wa mtu. Kufikiria kitu utakachomfanyia mtu. Kuihangaikia elimu ya mtu. Nyota ya mbuzi. Kuzawadiwa kitu utakachokifurahia. Kuna hali ya kukiamini kitu kukuingia. Kulala lakini utakuwa unasikia kinachozungumzwa au kuona kinachofanyika kwa hisia. Kuyaondoa mawazo mengi na kufikiria mambo ya sasa. Kurudisha kumbukizi nyuma kwa kumjuza mtu kitu. Kuliona gogo au mti umeanguka. Itakujulisha kuna taarifa mpya utakayoipokea. Ikiwa ni mti mkavu, ni usaidizi wa jambo lako kushuka. Ikiwa mti uliooza, kutatokea msiba au jambo tata. Kama mti ni mbichi, kuna ukatili au jambo usilolilizia litafanyika. Utafanya kitu kitakachokuletea umaarufu. Kuhisi mtu anakupenda. Nyota ya ng'ombe. Kuwazia mafanikio ya jambo yakitokea. Kuona matokeo ya kitu. Utamshukuru mtu kwa kitu anachohusika mwingine kukifanya. Kuhisi kuna namna inayofanyika kwa watu. Kuwa na shauku ya kutaka kuzungumza na mtu. Kwa baadhi yenu mtaamka mkiwa wenye furaha na matumaini makubwa. Kuisubiria ahadi uliyoahidiwa kwa hamu na mtu unayemwamini. Kuandaa nyaraka zenye umuhimu. Kupatiwa salamu ya ukubwa, kuamkiwa na mtu aliyekuzidi umri ikiwa hajadhamiria. Inamaanisha utapata nafasi ya kuheshimiwa au kuongoza. Kuwa mwenye kiburi kwa mtu. Utafuatilia sana taarifa zinazomhusu mtu. Mwongozo wako utakukumbusha umkumbuke yule anayehitaji uwepo wako au mwenye kuweza kusaidiana naye. Utamwachia mtu majukumu atakayoyafanya vizuri. Nyota ya samaki. Kujivunia kwa sababu ya ukubwa wa mtu. Kutamani siku ifike ya jambo fulani. Moyo wako kuwa huru baada ya kumsamehe mtu. Utaonekana mwenye furaha na kitu. Kutolala mapema leo. Kufuatilia kitu mpaka mwisho wake. Kuyaona magari makubwa yaliyofanana yakiongozana sehemu. Itakujulisha ukurasa mpya wa maisha yako kwa mazuri ya kuyafikia. Utajichanganya kwa mtu na kukuibia au kukutapeli pesa nyingi sana. Kufanya jambo utakalolijutia moyoni. Mtu atapendezwa na wewe kwa kazi yako au bidii. Nyota ya kaa. Kujihisi ganzi sehemu ya mwili. Kupatiwa mwaliko kufika sehemu. Utamweleza mtu kuwa ulimfananisha sehemu. Kuonekana mwenye mawazo kwa unayoyapitia. Kuhisi umejifunza mengi kupitia hali uliyokuwa nayo au makosa uliyoyafanya. Kuahidi kulipa fadhila kwa mtu. Kubeba kitu kizito kwa ugumu. Kujivunia kumpata mzazi aliye bora. Kuathiriwa na harufu ya moshi. Kuokota kitu kama pambo au pesa. Nyota ya nge. Kupata utulivu wa namna fulani katika moyo wako. Utajua kicheko cha mtu kinaashiria jambo. Utamwona mtu utakayeshtushwa naye ikiwa haumfahamu. Kuwa na hisia ya kuokota kitu au kupata kitu. Nge, kuna kitu kikubwa chenye heri kitakachokufikia hivi karibuni. Kumwonea mtu huruma. Kuweka akiba kwa siri kwa ajili ya mtu. Utatoa msaada bila kuangalia madhara utakayoyapata. Kupokea kitu kibaya kitakachopelekea kupata maumivu katika viungo vyako. Kusikia sauti ya ndege ikikuongelesha. Kuna heri itakufikia. Nyota ya mshale. Kung'atwa na mdudu na kuvimba sehemu hiyo. Mtu atajishtukia kila kuonapo. Kununua kiatu vyenye ukubwa tofauti. Kuishiwa na kitu ikiwa hauna akiba yake. Utamwazia sana mtu. Kuombwa msamaha na mtu aliyekukosea. Kuonekana ni mtu ambaye haujali ikiwa unajua utekelezaji wako unaoufanya. Kumpatia mtu kitu kwa kumtega. Utafurahishwa na matukio ya wanyama au ndege. Utampuuza mtu kwa ujinga wake. Nyota ya punda. Kuiwazia siku uliyoipenda kwa matukio yake. Kutambulishwa kwa mtu. Kuhisi mtu hatokuwa na kinyongo na wewe.
Kukutana na watu ambao utawafurahia. Kuambiwa jambo utakalolifanyia kazi. Kuaminika sehemu. Kupokelewa kwa bashasha sehemu. Utafurahi kumsaidia mtu. Utatoa shukurani kwa jambo ulilofanyiwa. Nyota ya Simba. Kumwangalia mtu sana. Kuifurahia safari. Kupata nafasi nyingine ya kuonana na mtu. Kuongea mengi uliotaka kumfikishia. Kuukubali ushauri wa mtu na kuufanyia kazi. Namba 888 zitakujulisha kupata utetezi kwenye jambo lenye ugumu. Kufurahishwa na uwepo wa mpenzi wako. Kazi mpya itakufikia. Kupatiwa sifa za pongezi kwenye majukumu unayoyasimamia. Simba, jiandae kupokea heri na baraka mwisho wa msimu huu. Nyota ya Ndoo. Mtu atahitaji umtunzie siri yake. Kusalimiwa kwa heshima kubwa. Mtu wako wa karibu atakuwa mwenye nidhamu utakayopendezwa nayo. Kujiamini sana na kumfuata mtu anayehofiwa na kumwelezea jambo. Utakuwa mzito kumkosoa mtu kwa kuhofia lawama. Kuacha kujichukulia haufai au hauwezi kitu. Utajua ujasiri wako ndio unaokuheshimisha sehemu na kupewa madaraka fulani ya utendaji. Utashukuru kupata uzao mpya au kutarajia hivyo. Utatoa au kupokea zawadi kwa mtu unayependana naye. Utafanikiwa kulidhibiti tatizo kabla halijatokea. Utapokea taarifa zenye mafumbo. Nyota ya Mapacha. Kujitahadharisha na mtu mwenye hila. Kutafuta kitu kwa muda mrefu. Utaepushwa na tukio baya kwa kuchelewa kufika sehemu husika. Kutoa tamko lenye utata. Kwa baadhi yenu kujihisi huzuni kwa kukumbuka ulivyovipoteza. Kutamani umoja wa watu udumu. Kumwaminisha mtu kuwa umebadilika. Utakiona kitu kilichokuwa kinatafutwa na wengi. Nyota ya Mizani. Kuhisi amani baada ya kuelewana na mtu. Utaingia makubaliano atakayokuletea faida. Mtu mwenye kero au kelele ataondoka leo. Utachukizwa na dharau za mtu unayempenda. Kutamani kuzizungumzia hisia zako kwa mtu fulani. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.